Habari za sasa hivi ndugu waandishi wa habari. Karibuni sana leo hapa katika tukio letu la Unitalent, ambapo siku ya kesho ndio ile siku tuliokuwa tukisubiri kwa hamu wote, ambapo tutakuwa ni siku ya fainali ya mashindano ya Unitalent Tanzania, ambao mashindano ya Unitalent yamejumuisha vyuo zaidi ya 30 na washiriki zaidi ya 2000 ambao tuliwachuja kwa muda wa miezi 6 mpaka 7, na siku ya kesho tukaja tukapata vijana 12 ambao wamefanikiwa kuingia katika fainali ambayo itafanyika kesho hapa Next Door Arena kuanzia saa 1 jioni. Kwa hiyo karibuni sana. Tiketi zetu zinapatikana sehemu mbalimbali hapa mjini, ambapo tiketi ya kawaida ni shilingi 10,000 na tiketi ya VIP ni shilingi 30,000. Na ratiba yetu ya kesho itaanza asubuhi, inabidi tuweze kuweka miili yetu sawa, ambapo asubuhi tutakuwa na tukio la kimichezo ambapo timu ya Unitalent, vijana hawa wenye vipaji vya hali ya juu, kwa sababu Unitalent inajumuisha vipaji mbalimbali, lakini kesho asubuhi vipaji vya michezo tutakuwa na mechi ya mpira wa miguu kati ya timu ya Unitalent ambao ndio wanaenda fainali dhidi ya timu ya waandishi wa habari Tanzania ambayo itafanyika katika viwanja vya ustawi wa jamii hapa jijini Dar es Salaam. Na baada ya hapo mchana tutapumzika kwa ajili ya vijana wetu kulala, kujiweka vizuri kwa ajili ya tukio zima la jioni ambayo itakuwepo ni fainali itakayoanza kuanzia saa 1 usiku hapa Next Door Arena. Kwa hiyo karibuni sana, make sure unapata tiketi yako mapema iwezekanavyo, kwa sababu tiketi kama mnavyojua Next Door Arena ina capacity yake, au sio? Kwa hiyo hakikisha unapata tiketi yako mapema ili kuepusha usumbufu, na ukija tu hapa uweze kuingia na kuendelea na burudani ya vipaji vyetu vya vijana wa Unitalent. Karibuni sana.
Sasa bana, mimi naitwa Ali Kamwe, natokea timu ya wanahabari za michezo. Kama ilivyokuwa ada ya timu yetu ni kujenga mahusiano mazuri na wadau mbalimbali, na Unitalent ni sehemu ya wadau ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu zaidi. Imekuwa bahati mbaya kwao na bahati nzuri kwetu kwa wao kuomba mechi kipindi hiki, kwa sababu naamini walikuwa wamejipanga kwa siku ya kesho kuhakikisha tukio lao linafana, lakini kitendo chao cha kuthubutu kuomba mechi na wanahabari siku ya kesho ni wamethubutu kujitafutia matatizo, na sisi inafahamika, Watanzania wanafahamu timu yetu haijapata ushindi muda mrefu, tumepitia vipigo mbalimbali na tukaadhimia kwa pamoja kwamba atakayefuata mbele atakuwa mfano. Na Mungu amesaidia, mfano umekuja wa Unitalent kutaka mechi na sisi kwa siku ya kesho asubuhi. Nafikiri wadau ambao mnakuja kwa mechi zetu, tukisema kwamba tunaitaka hii mechi, mnaelewa maana yake nini tunachokimaanisha. Saa 2 kamili asubuhi katika uwanja wa Ustawi, mje kwa wingi, kwa sababu ni nafasi ya kuwaona pia waandishi wengi wakiwa sehemu moja. Wako legend mbalimbali kwenye fani ambao pengine inaweza kuwa ngumu kuwafikia kwa pamoja, lakini kwenye mchezo kama huu wa siku ya kesho inakuwa fursa pia kwa wewe Tanzania ambayo huwa unawashabikia waandishi kupata nafasi ya kuwa nao karibu. Tunao kina Shafi, tunao kina Edo, wapo kina Haji ambaye ametuthibitishia kwamba kesho atakuja. Kwa hiyo kimsingi timu yetu ile imara, ile bora, kesho imekamilika na tuko tayari kwa ajili ya hiyo shughuli. Baada ya hapo, taarifa nafikiri mmepewa hapa kwamba tutahama kutoka pale viwanja vya Ustawi, tutakuja hapa Next Door Arena, kwa sababu baada ya kuwapa hiyo adhabu asubuhi tutakuja pia kuburudika nao jioni. Kwa hiyo muhimu kuliko vyote ni kutafuta tiketi yako mapema, kwa sababu hatutaki ifike jioni ndio kichwa kianze kuuma. Na tulikuwa tunaomba bana, kama kuna uwezekano kesho pale kwenye uwanja wa mechi pale tiketi baadhi zingekuja kwa watu ambao pengine wanapata shida kwenda kwenye vituo mlivyovitaja, wakatumia kesho sehemu ya mechi pale kama kituo kuja kupata tiketi zao kwa ajili ya mechi.
Ndio.
Kwa sisi tupo tayari bwana, naamini urafiki wetu sisi na nyinyi unaishia hapa. Tutakutana kesho baada ya mechi, na tuwaahidi tu kwamba mmechagua matatizo ndugu zangu.
Hatuna kingine cha kuwapatia zaidi ya hicho ambacho mmekitaka. Asanteni sana bwana.
Sawa.
Zungumza lolote. Njoo. Zungumza lolote tu. Lolote tuzungumza.
Mimi kwenye mechi sijazungumzia bana.
Ah, sawa, zungumza.
Nadhani tukija kwenye tukio la asubuhi, tukio la mechi kati ya Unitalent pamoja na timu ya waandishi wa habari. Nadhani waandishi wa habari katika mmesema katika ulivyoelezea timu yenu kwamba hapo mmepitia vipigo mbalimbali na mnataka kusafisha vipigo vyenu kwa kupitia kesho. Ninachoahidi tu ni kwamba katika siku ambayo mmeichagua kujisahihisha, kesho sio siku sahihi, kwa sababu kesho tunaamini ni siku ambayo inakuja kuongezea maumivu, na tuna sababu mbalimbali kwa nini kesho mnakuja kupata maumivu zaidi. Waandishi wa habari tunajua nyinyi ni timu ambayo mko zaidi ya 40 50. Katika dunia ya mpira wa miguu, hata uwe na kikosi kipana kiasi gani, hakuna timu yenye wachezaji zaidi ya 40, au sio? Nyinyi tunajua upande wa habari ndio kazi yenu. Huu upande wa vipaji ambavyo ndio kazi kubwa inayofanywa na Unitalent, ikiwemo vipaji vya kucheza mpira wa miguu na vipaji mbalimbali, huku mtuachie sisi. Sisi tuna vipaji, tuna vijana ambao wamekwiva. Kwa hiyo katika siku ambayo utakuja kuumia ni kesho, kwa sababu nikiangalia watu wengi hapa waandishi wa habari, kuna michezo mnaweza mkacheza, lakini kwa huu wa kesho tunaomba mtuachie. Kwa hiyo mje mkiwa mmejiandaa kisaikolojia kwamba kesho tunakwenda kupoteza, na kupoteza kwenu sisi tusipotia kambani zaidi ya 3 hatushangilii. Kwa hiyo hii ni waahidi kabisa waandishi wa habari, katika siku mnaoichagua mbaya ni kesho. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, na nadhani nipo na kapteni wangu hapa ambaye anataka kuongezea zaidi.
Sawa. Mimi nadhani kuhusiana na game, labda niseme tu kwamba kila mtu anafahamu kwamba sisi tuna allergy ya kufungwa. Tuna allergy kabisa ya kufungwa, na ni wazi kama waandishi wa habari wengi mnajua kwamba tulipiga chanjo. Kuna muda tulichoma chanjo ya huu ugonjwa wa kufungwa. Kwa hiyo kufungwa ni sio ambacho hatuwezi kufungwa kabisa. Tuna chanjo kabisa, na mwenzangu unajua hali. Swala la sisi, swala la umoja kwenye mechi zetu nyingi, sio? Sio tu mpira, kwa sababu sisi mpira wetu nadhani unaofahamu. Nadhani mpira wetu sisi wanasemaga mpira biriani, lakini sasa ule sio mpira biriani tu. Nakosa neno sahihi la kuliweka, lakini watu mje muangalie mpira, mpira mzuri, kwa sababu kwanza ni vijana wengi, ni vijana wadogo, wana energy, lakini ni wanasema ni kama send off, kwa sababu jioni tutakuwa tuna harusi ambayo tutakutana next door arena, lakini itakuwa ni send off, ni sherehe asubuhi sisi. Hata kama si sherehe inafanyika nyumbani kwetu, sidhani kama tunaweza kumwangusha mtu yeyote. Kwa hiyo mimi nawaomba watu kwa wingi asubuhi mje kwenye mechi, lakini pia jioni zaidi muweze kuja Next Door Arena, kwa sababu sidhani kama kuna sehemu yoyote inamstahili mtu yoyote anayependa burudani kuwepo kesho zaidi ya Next Door Arena.
Yeah, sure.
Kabisa. Kwa hiyo karibuni sana.
Mimi bwana, cha kuongezea ndugu zangu. Mabwana ameongea muda mwingi kuzungumzia timu yetu, timu yao nafikiri sijui kama ipo. Kesho Watanzania wanafahamu jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuna timu inatakiwa kushinda goli 4 mpaka 5, si ndio? Sasa tutatumia mchezo wa kesho asubuhi kuonyesha watu kwamba goli 5 kufungwa kwenye mechi ni kitu cha kawaida.
Mimi nafikiri kubwa niseme tumezungumza nafikiri tangu juzi, tumezunguka media tofauti tofauti kuzungumzia huu mchezo. Yes, na kwa leo asubuhi tulikuwa pale EFM tukimalizia malizia kuzungumzia huu mchezo. Mimi hawa watu wa Unitalent ni ndugu zangu, ni ndugu zangu kabisa, lakini ninachoweza kuambia ni kwamba Ali, nafikiri katika mechi ambazo sisi huwa tunacheza, mimi utanitajia mechi ambayo tumefanya maandalizi ambayo inaizidi mechi hii ya Unitalent kesho, kwa sababu kwanza vijana tumeweza kuwakusanya, kwa sababu mimi nazungumza kama head coach wa timu ya waandishi. Kwanza vijana wako hotelini nafikiri tangu juzi. Yes, vijana wako hotelini tangu juzi, na asubuhi wakati nimeachana nao kwenda EFM, nafikiri nimeona nyuso zao, nimeona sura zao, wanasema wale wa kushiba walionekana kwenye sinia. Kwa hiyo Kwa kila mtu ambaye nimepata nafasi ya kuzungumza naye, ya kumtazama usoni, ananuia kuwafanya Unitalent kitu kibaya. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri ndugu yangu Chris, ziko nyakati zinaweza zikafika akaanza kuomba pasi kwa sababu anamfahamu Anuari. Sasa zishapigwa nyingi pale na ameshazunguka muda mrefu bila mpira, akamwomba Anuari Binde ampasie. Najua hizo nyakati zinaweza zikatokea. Kwa hiyo mimi nafikiri tujitokeze. Hiyo ni mechi kama ya tuseme kama ya kukata utepe, kwa sababu kesho kuna shughuli nyingi ambazo zinafanyika, lakini kubwa ni ile shughuli ya pale next door, na nafikiri kutakuwa na tukio la kupongezana, na anayepongezwa hapo jioni pale next door nafikiri anafahamika. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi nzuri sana. Mafundi ambao wanapatikana kwenye huo mchezo kila mtu anawafahamu. Kwa hiyo tuje kwa wingi, tuje tupate hiyo burudani ambayo sisi pamoja na watu wa Unitalent tumeweza kuiandaa. Ninashukuru sana.
Okay.